Kufikisha ujumbe ambao Mungu amenikabidhi, kwa sababu sina kazi nyingine ambayo ninafanya. Ninafanya kazi ya kuhubiri habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo, haswa kwa ndugu zetu na jirani zetu Waislamu. Nimeliangazia sana kwa sababu Mungu amenijalia kupata sauti yao na akanipa kibali ya wao kunisikiliza. Unaona, nimekuja na shehe ambaye ni rafiki yangu, ingawa ni Muislamu lakini rafiki yangu anaitwa Abdulrahim kama alivyosema. Hata atakuja kuongea baadaye. Sasa ningetaka niweze kuwapa kama introduction kidogo, alafu ndio tuweze kujua namna ya kufanya, kwa sababu kwanza mbarikiwe, mbarikiwe sana. Tangu nianze kuhubiri nina miaka 18 kwa sasa, na sijawahi kupata kikao kama hiki. Hiki ni kikao cha kwanza, na nina miaka 18 ambaye ninasimama katika majukwaa ninahubiri. Na nilipokuja hapa Malindi nilikuwa nimeshajipanga, sikujua ya kwamba kuna kikao kama hiki. Kama ningejua ningetangulia kuwa kwenye kikao kama hiki, sikujua, samahani. Sasa nikikuja hapa nilikuwa nimewaarifu tu hawa ndugu zangu Waislamu na wengine ambao Wakristo ambao niliwafahamu, lakini kwa njia ya simu, na nikaweza kumtumia hata huyu rafiki yangu akanichukulia barua kwa serikali, kwa municipal, na nikalipa, nikaita kiwanja, na nikawa nimekusudia kufanya mkutano wa mdahalo. Mdahalo ni mjadala, mjadala wa hoja baina yetu sisi na Waislamu. Lakini ikawa kuna kwamba zamani kulifanyika mdahalo ambao ulisababisha Wakristo na Waislamu kupigana. Kwa hiyo madai hayo yakapelekwa kwa viongozi wa usalama na wakawa wamezuia ule mjadala, ingawa ilikuwa tayari ishafanyika karibu shilingi 100,000 nilikuwa nimeshatumia. Sasa nikawa na jaribu kabisa namna ya kufanya huo mkutano angalau uonekane ufute ile, sababu kwa sasa ile ambayo waliuana ndio ipo. Sasa nilitamani nifanye mkutano tufute ile, lakini bado mpaka kwa sasa sijaweza kufanikiwa. Ndio nikapatana na mtumishi wa Mungu mahali pale kwa hoteli, wakiwa na pasta ambaye nilipata akihubiri ujumbe wa umenigusa kwa jambo kidogo ambaye nimepata yeye ujumbe mzuri. Ndio nikawaelezea na kupitia kwao mpaka wakaniambia kuna sehemu kama hii ambayo nikisimama niweze kueleza makusudi na maana na kuonyesha umaana wa mkutano mwenyewe na kuondoa lile ambalo pengine linaweza kuwa kwa watu kadhaa wa kadhaa. Tukiwa jeshi kubwa hivi tunaweza kufanikiwa kufanya tukiwa pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Si sawa? Sasa ningetaka niweze kuwaeleza kitu moja. Katika hali zote, ima ni watu ambao wana madereva, kunawezekana kuwa na mtu ambaye ni dereva ambaye tunasema ignorance, mtu ambaye anafanya vitu tu kiajabu ajabu, anaweza kusababisha hata watu wengi kufa kwa sababu ya kukosa kufuata utaratibu ambao Mungu anahitaji kutumia, sheria ya barabara inahitajika itumike. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwa sababu dereva mmoja amefanya vitu akasababisha mioyo ya watu kwa watu kufariki dunia, tuseme madereva wote huwa wanasababisha hivyo. Hatuwezi kuwaweka hapo. Kwa mfano kama hapa Malindi kulikuwa na habari za Shakahola ambaye hatujaweza kujua mahali iko, lakini hatuwezi kusema ya kwamba mchungaji mmoja aliyefanya hivyo, wachungaji wote ambao wako hapa wanafanya vitu kama hivyo. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa kile ambacho ningetaka niwaelezee ni ya kwamba namna ya mkutano tunayofanya na faida ya mkutano huo, hiyo ni kitu cha kwanza.
Ya pili, ningetaka niwaonyeshe nyinyi, nifundishe kama nyinyi wachungaji mumewekwa hapa na kusudi ya Mungu, haswa sio kwa wale ambao mnawachunga hapa ndani. Yesu anasema anaacha 99 anaenda kutafuta moja iliyopotea. Kwa hivyo ningetaka bado ninapozungumza uweze kupata mwito wa kuhusika pia wewe katika sehemu hii ya kuwahubiria Waislamu. Na kuwahubiria Waislamu si kwenda kupigana na wao, hapana. Kuwahubiria Waislamu ni njia moja ya kutengeneza urafiki na wao. Unaona, mimi kwa kufanya kazi ya kuwahubiria Waislamu niko na marafiki wengi na wakubwa wa Kiislamu. Sasa hapa niko na Qur'ani. Hii ni Qur'ani inaitwa Qur'ani tukufu, na niko hapa na Biblia inaitwa Biblia Takatifu. Hizi ni vitabu mbili hizi, na hizi vitabu mbili, hiki kitabu Waislamu wanakiamini ni kitabu cha Mungu 100%. Maneno yote yako hapa yametoka kwa Mungu, haya maneno. Kwa hivyo Waislamu wote wanaamini kile kiko hapa ndani, na Wakristo nao wanaamini kile kiko hapa ndani. Hapa katika Biblia unaweza ukaongea kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini mwisho utamalizia ya kwamba Yesu ni njia, kweli na uzima, na Yesu ni mwana wa Mungu ambaye Mungu alimpenda ulimwengu akamtoa, watu wamwamini yeye wapate uzima wa milele. Hata usome Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, kile ambacho utapata ni hiyo. Nayo hii Qur'ani unaanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Nayo hii Qur'ani nayo Waislamu hawawezi kulala, kwa sababu wanataka watu wote ambao hawakubali maneno yaliyo hapa ndani ya Qur'ani wayakubali, kwa sababu yoyote ambaye hatakubali maneno haya kwa mujibu ya Uislamu ataenda jehanamu. Kwa hivyo mashehe walio hapa hawalali, wanafanya jitihada zao na mipango yao kuone ya kwamba hapa mnaita kanisa, muda utafika ambao patakuwa ni msikiti yote ama kizazi chenu ikiwa kimesilimu. Hiyo ndio jitihada iliyopo na huo ndio mpango uliopo, kwa sababu kwa mujibu wa Allah kulingana na Uislamu na mtume wake Muhammad, kwa mujibu wa Uislamu ni ya kwamba dini ya kweli ni Uislamu. Sasa dini ya kweli ni Uislamu. Sasa wewe ndio uingie Uislamu, utoke hapa kuwa mchungaji, uende ukawe shehe kama Abdulkarim. Hawatakuchukua waende wakakutumbukize kwa mto wakubatize. Wanakuambia utamke maneno, wanasema inaitwa shahada. Shahada ni kusema Mungu ni mmoja anayefaa kuabudiwa. Ya pili wanasema hakuzaa wala hakuzaliwa na hana anayefanana naye hata mmoja, na uamini ya kwamba mtume wake wa mwisho ni Muhammad. Kwa hivyo kwa mujibu wa hii Qur'ani, vile ambavyo mko hapa mnasema ya kwamba Yesu ni Mwokozi, kwa mujibu wa Qur'ani wanasema Yesu ni nabii kwa wana wa Israeli peke yao, hakufaa kupita Israeli. Kwa mujibu wa Qur'ani wanasema mkombozi. Hapa kuna shehe, si ati ninaongea kitu ambayo ni asili. Kwa mujibu wa Qur'ani, yule ambaye amewekwa na Mungu dunia nzima aikoboe, wanasema ni Mtume Muhammad, na anatangaza Yesu si mwana wa Mungu, na anatangaza Yesu hakufa msalabani. Hiyo ndio ile ujumbe uko hapa kwa Qur'ani. Naye ujumbe ambaye uko hapa katika Biblia, ukisoma Yohana 3 mstari wa 16 na 17 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni au hukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa hivyo kulingana na Biblia, Hakuna yeyote ambaye atakayeokoka apate uzima wa milele bila kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ni Biblia, sio mimi. Na kwa mujibu wa Qur'an, hakuna mtu atakayeingia paradise ya Uislamu, Qur'an na uhuru anayesema Yesu ni mwana wa Mungu. Hakuna. Kwa hivyo hapa ndani, hapa katikati, kati hizi vitabu mbili, hapa kuna kitu inaitwa Great Controversy, kuna vita kubwa. Lakini wale ambao ni wahubiri, kitu ya kwanza, aima ni mhubiri wa Kiislamu ama ni mhubiri wa Kikristo, kitu ya kwanza anapoenda kuhubiri, ima ni huyu anahubiria huyu ama ni huyu anahubiria huyu, kitu ya kwanza ni kukubali ya kwamba hawa wote ni wanadamu na ni viumbe wa Mungu. Hiyo ndiyo kitu ya kwanza. Huwezi kusema huyu ati kwa sababu ni Muislamu nitamuonea yeye ama ni mtege. Kwanza, kitu ya kwanza ni kupenda yeye, ndio uweze kupelekea yeye ujumbe. Hautapelekea ujumbe yeye na huku unamchukia yeye. Unaelewana ndugu zangu? Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kuelewa ya kwamba kabla hatujaenda kuhubiria huyu ama kama hawa hawajakuja kuhubiria hawa, lazima kitu ya kwanza wakubali ya kwamba zote ni binadamu. Mimi niko na damu ambaye nikidungwa hapa damu yangu ni ya red na ya Abdulkarimu bado ni ya red. Abdulkarimu akiwa kwa hospitali anataka damu, mimi nafaa kumpea Abdulkarimu damu yangu bila kuangalia dini yake. Hiyo ni ajenda ya kwanza. Sasa kutoka hapo sasa tunahitajika kutumia sheria ambayo Mungu ameweka, na hawa wanahitajika kutumia Qur'ani kwa ajili ya kutuendea sisi ama sisi kuwaendea wao. Lakini kitu ambaye ninaamini Mungu alipopea watu akili, alipowapea watu akili, aliwapea akili na akawapea uhuru wa kuchagua. Unaona eh? Biblia inasema hawezi kurithi imani kwa mtu. Anasema imani huja kwa kusikia. Unaona eh? Kwa hivyo mtu ndio akuwe Mkristo ama awe Muislamu, anahitajika kwanza kufanyaje? Kusikia, alafu yeye mwenyewe afanye uamuzi. Unaona eh? Uamuzi. Sasa ili watu ambao wako hapa wametuzingira hapa Malindi, hapa Malindi kuna watu ambao ni Waislamu, kuna watu ambao ni Wakristo na waliochanganyikiwa, hawajielewi. Hawa watu watatakikana kutolewa dauti zao baada ya kusikiliza pande zote mbili hoja za msingi, kwa sababu huku ndani kuna mjadala inaendelea, mjadala ambaye hainaga mwisho wake, kwa sababu wanaongea bila kunukuu, hawajui, wanaongea bila kunukuu. Lakini wakati mkutano kama huu tulikuwa tunaupanga, kama hawa watu wangeweza kuhudhuria wakae, alafu watu ambaye waliohitimu wasimame, alafu wafanye kitu inaitwa dialogue baina ya Mkristo na Muislamu, wasimame wakiwa wanasikilizwa na umma, sio ile ya ho ho ho, ni ya kwamba mnaweka topic. Qur'an inasema Mungu hana mwana sababu hana mke. Biblia inasema Mungu alimtoa mwanawe. Kwa hiyo inahitajika hawa watu ndio wakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Unahitajika kuwajibu hoja zao. Mungu alitoa mwana wapi na hana mke? Hiyo ni kitu ambaye hata ufanye crusade ya namna gani viwete wanatembea, lakini kuna Muislamu ambaye ameshikilia hapo, hapanduki. Kile kitakachomtoa hapo ni kuconvince hoja yake ya kwamba kumbe Yesu ni mwana wa Mungu kwa njia ambayo Mungu ameweka katika Biblia. Na unajua hakuna ukweli mwingi. Hatuwezi kusema huu ni ukweli na huu ni ukweli. Hapa kuna ukweli na hapa kuna uongo. Lakini hatuwezi kuchukua bunduki tuanze kuwalazimisha watu wakubali Biblia. Hatuwezi kuchukua bunduki Waislamu waanze kutulazimisha kuamini Qur'ani. Hapana. Sasa ili njia hii ya kuondoa ni kuweka kitu inaitwa mdahalo, inaitwa peaceful dialogue. Peaceful dialogue ni kuweka topic. Topic ya kwanza kabla hamjaanza kuhubiri ni kitu ambayo inaitwa imani, amani, amani kwa wasikilizaji. Ukisoma hii Qur'ani, naomba nikusomee katika Qur'ani 16:125 inasema hivi, Aya 125. Qur'ani 16 aya 125 nasema waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao. Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu. Hakika Mola wako ndiye anayemjua aliyepotea katika njia yake, naye ndiye anayewajua waliookoka. Kwa hivyo, kwa mujibu wa Muislamu, hakuna mahali katika hii Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas inamzuia yeye kuja kwa mjadala wa hoja. Ukienda kwa shehe atakuja, ukienda kwa wale ambao ni washirika wa msikitini wanakuja, lakini mkutano wa hoja, Biblia anasema waite wakuje. Ukiuliza Qur'ani waitwe nani, inasema wale wasomao vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale. Ukisoma Qur'ani inasema ni Wakristo, katika Qur'ani 4:171 nasema hawa wasomao vitabu vya Mungu vya kale ni Wakristo. Alafu Qur'ani 5:82 inasema Wakristo ni marafiki wa Waislamu. Kwa hivyo utakapoenda kwa njia hiyo ya kwamba hawa watu ni marafiki, si maadui, hawa watu watakusikiliza, watakutegea masikio na watakusikiliza, na ujumbe wote ulio nao unahitajika kutoka hapa kwa Biblia uwafikie, na kuambia watakaa chini na wakusikilize. Lakini hata ukifanya crusade, ufanye crusade na uwepeshe jukwaa, Muislamu anasema ile mkutano ni ya Wakristo, hata uchukua muda wake kukusikiliza. Lakini ukiweka njia hii, atakaa na atakusikiliza. Kwa mujibu wa Biblia sasa inasema mtaenda mhubiri iwe ushuhuda kwao, aaminie atabatizwa, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hivyo wewe kazi yako ni kufikisha ujumbe. Na sasa njia ya kufikishia mtu ujumbe ndio hii, kwa sababu katika territory ya Malindi ni territory ambayo ni Islamic territory, kuna Waislamu wengi sana, lakini kuna kitu ambaye sasa inaweza kuingia kwa akili na ifunge hata wewe kufikisha ujumbe ulio nao, ya kwamba siku moja watu walipigana. Unajua kuna wakati naitwa wakati wa jahilia, wakati wa ujinga. Unaona eh? Saa hii hata umma hawa watu unaona saa hii ni watu wengine tofauti, kwa sababu wamesoma, wako tayari kusikiliza kitu inaitwa fact, wako tayari kusikiliza ni kitu gani hiki kinajadiliwa na fact zake ni nini. Lakini ikikosa fact, iwe ni mabishano oh, baadaye inamalizia vita. Na Biblia inasema hivi katika, nani atanisomea katika Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 14. Maana hii hapo ni mpya sana, niseme kuifungua. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 14.
14.
2:14.
Wala Adam
Wa pili 2:14.
wa pili 2 12 ama 14.
Wawakumbushe mambo hayo, waonywe machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali
Ndio hiyo. Ndio. Aha. Ndio.
huwaharibu
Wasi.
wasikiao.
Endelea.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika na Mungu, tenda kazi asiye sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Ndio. Unaona? Mashindano ya maneno hayana faida, yanawaharibu wasikiao. Na ukichunguza sana, mkutano uliotoa vita Malindi ulikuwa ni mashindano ya maneno ambayo Biblia inasema hayana faida, inawaharibu wasikiao, ndio wanamalizia kupigana. Lakini Biblia inasema aje? Hebu nisaidie Matendo ya Mitume 17 mstari wa 2. Paulo unajua kama kuna kitu moja tunahitajika kujua, unaona Paulo alipokuwa anahubiri, hakuna watu ambayo wako Biblia saa hii vile Paulo alikuwa anahubiria kama si Waislamu. Hakuna wengine. Huwezi kusema ati saa hii utaamka pale Ukajadiliane na Wakristo wenzio, hata kama kuna vitu ambavyo hamtaelewana, lakini mko katika nyumba moja, maana mmeunganishwa na Yesu mwana wa Mungu. Lakini hawa wanasema Mungu hana mwana. Hiyo kwanza ndio hiyo Paulo alikuwa anajadiliana nayo hiyo, maana Wayahudi walikuwa wanasema Mungu hana mwana na Wakristo na Waislamu leo wanasema Mungu hana mwana. Sasa Paulo alikuwa anasemaje? Tusome usikie. Matendo ya Mitume 17:2.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ningeomba kitu kimoja, utupe kusudi ama madhumuni ulio nayo na wachungaji, lile tangazo uko nalo, kwa sababu muda wetu unaenda kupungua kwa sababu tutuambie tangazo ni nini, ningeomba ABCD tutuambie tudiscuss ili tuweze kukamilisha.
Naam. Okay, sawa sawa. Okay, sawa sawa. Soma hiyo.
Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake, alipiga mji waliomo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu.
Basi. Hiyo hapo ndio nilikuwa nataka tu nifike. Nilikuwa nataka nifike hapo ya kwamba mkutano ambao utajadiliana kwa maandiko na mkutano ambao utajadiliana kwa hoja utatupea nafasi ya watu kutusikiliza na kuwafikishia ujumbe na kuacha watu wakiwa na amani. Ndio pointi yangu. Sasa mimi ile kitu nilikuwa naomba sasa kwenu, kitu ambaye nilikuwa nataka naomba kwenu ni ya kwamba wale ambao wanaosema ya kwamba mkutano haiwezi fanyika utatoa vita ni miongoni mwa wachungaji ambao siwezi kujua ni nani ni nani, lakini inawezekana nyinyi mkaweza kututatulia jambo hilo, mkitatulia jambo hilo, alafu nikiomba tuhusike zote, hata kuja kuhudhuria kuona namna ambavyo mkutano huo unaweza fanyika na wa amani na wa furaha na wa kupendeza. Hiyo ndio ile kitu ambayo ningeomba, kwa sababu tutatumia hoja, hatuendi kubishana. Mwalimu wa Kiislamu anasimama anatoa hoja yake, anakaa. Mkristo anasimama anatoa hoja yake, anakaa. Baada ya kumaliza mkutano tunasalimiana, waliosikiliza kila mtu ataenda kuamua. Hakuna mtu atalazimishwa leo kuwa Mkristo ama leo kuwa Muislamu. Kwa hivyo langu mchungaji ni hilo ya kwamba mtusaidie tuweze kufanikiwa kwa mkutano huu.
Kuja vizuri.
Na
Asante. Nataka nimpee dakika kidogo, kwa sababu mwinjilisti ameongea sawa, na ametembea na ustadi. Nimpe ustadi dakika ngapi?
Mpatie tusikie.
5 peke yake. Sawa, only 5 minutes. Na naangalia saa yangu. Kwa hivyo by saa 11 na 31 wewe umeshamaliza, ili tupe nafasi tuweze kujadiliana. Kabla mtoke, kuna kitu ambacho nitasema kidogo, alafu naamini apostle atakuletea. Karibu sana.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa kuja mbele siku ya leo. Wakati tunazungumza haya, kuna wengine wako hospitali sasa hivi wanatumia chakula chao kupitia paipu, wengine sasa hivi wako mahututi, wengine sasa hivi hawajifahamu, lakini Mwenyezi Mungu ametupa fursa hii, tunapumua, tunatembea, sasa tunabudi kurudisha shukrani kwa aliyemuumba wetu sisi.
Kabisa.
Mimi hizo dakika 5 zinanitosha sana kwa sababu mwenzangu ametembea vizuri sana kuzungumzia swala la kwanza kabisa ya kwamba lazima mhubiri yoyote au mwalimu yoyote ama kiongozi yoyote wa dini anapokuwa anapeleka message, anapeleka ujumbe kwa mwanadamu, anatakiwa apeleke ujumbe ule kwa njia inayofaa.
Na maelezo.
Mimi ni mtu wa Mombasa, na kule Mombasa tuna vijana wale ambao wanavuta unga ama wanavuta bangi. Nakumbuka shekhe mmoja siku moja anapita kwenda msikitini, kumeadhiniwa, vijana wanavuta bangi, yeye alienda kwa watukana, akamwambia nyinyi mnafanya nini hapa Kisauni? Mnavuta bangi na kunaadhiniwa, twendeni msikitini. Wale vijana walichokifanya ni vijana wa Kiislamu, walivuta ile bangi alafu ule moshi wakampulizia shekhe. Na vijana wa Kiislamu. Lakini walifanya hivyo kwa sababu ule shekhe wakati anapeleka ule ujumbe kwa wale vijana, alipeleka ule ujumbe kwa njia ya ukali. Unaona?
Na wale vijana wenyewe wako katika stimu zao. Kwa hivyo na wale vijana walibidi wa react saa ile ile kwa kumkosea yule bwana. Kwa maana kiongozi yote wa dini, mtanisamehe, sisimami kufundisha, lakini kidogo kukumbusha, maana sisi wanadamu tunaghafilika.
Sawa.
Ni kwa lazima tukubali ya kwamba yule ninayemfikishia lazima nimfikishie kwa njia, na pia huwezi kumfikishia mtu huwezi kumpenda. Miaka ya nyuma, mwaka 2009 nikiwa na Kadhi Ahmed Kasim, alikuwa kadhi mkuu, nilikuwa Dar es Salaam na yeye kwenye mkutano pamoja na Mheshimiwa Hassan Mwinyi, nikapigiwa simu kutoka Malindi, nikakatiwa tiketi ya ndege, nikaja uwanja wa Malindi Cleopatra 2009 kama sijakosea. Kulikuwa na mdahalo ulikuwa umeandaliwa na kanisa la SDA. Nikiwa peke yangu nikashirikiana na mashehe wakubwa wa Malindi, tukafanya mdahalo pale Cleopatra, ulikuwa mzuri kabisa na nashukuru hakukuwa na vita vyote, na mimi nilikuwa mimi peke yangu nikijadiliana na wale wachungaji ambao tuliopo pale. Kwa hivyo kivyovyote lazima tukubali ya kwamba nifanye nitakavyofanya, lazima niheshimu imani ya wenzangu kivyovyote nitakavyofanya.
Kabisa.
Na ndio maana mimi nimekuwa sana Saudia, nimekaa sana Saudia, nimesoma Saudia. Saudia utapata kuna makanisa Saudi Arabia, in Riyadh, sehemu inaitwa Riyadh. Utapata kuna makanisa makubwa makubwa wanaofanya kazi ya Arabuni, ikifika Jumapili wanaachiliwa na matajiri wao wa Saudi wale Waarabu, waende wakafanya nini? Wakafanya ibada. Kwa nini? Ni watu ambao kwamba wameelimishwa, wamefahamishwa kwamba hii ni imani ya mtu. Sasa ili nimpate yule mtu lazima mimi nitumie upendo. Nafikiri ni maneno mwenzangu ameyazungumza na nukuu mara moja, nitumie upendo, maneno matamu, hayo ndiyo mahubiri. Ama sitataka kuchukua fursa kubwa, nafikiri message ilikuwa ni hii peke yake. Nafikiri nimesikia kiongozi akisema pengine huenda kuwa na maswali, basi tutashukuru pia tukipata maswali. Mimi natoa shukrani sana kwa kufika maeneo haya, na mnaona kwa upendo wa Bwana Ndacha nimeweza kufika hivi. Ingelikuwa si ndugu yangu kumbe Ndacha, si unaona nimefika hapa, hamuoni kwamba baadaye nitakuwa hapa juu tu. Karibuni sana.
Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka tumalize huo mjadala ama hiyo nafasi ya kuweza kujitambulisha. Huo ulikuwa ni utambulisho, wacha niseme ulikuwa ni utambulisho. Sawa. Na mchungaji akisimama kujitambulisha anaweza tumia njia mrefu kabla aweze kufika mahali ambapo alikuwa. Nataka nirudie andiko ambalo limesomwa katika kitabu cha Timotheo wa pili. Nataka kulisoma tu, alafu niwaruhusu. Unaamini Roho wa Mungu? Utatu uko sawa na
Mimi utatu aje?
Trinity.
Ah, bwana.
Haya, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome hapa. Andiko limesema ya kwamba yale yamesoma. Uwakumbushe mambo hayo ukiwaonya pamoja macho, ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali huwaharibu wasikiao. 15. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi
Asiyekuwa
asiye na sababu.
haya.
Jitahidi kujionyesha ya kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 16 hapo ulikuwa unasoma. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Tuendelea kusoma, na hii nataka nilipeane hivi ya kwamba tunapojitayarisha kupeana jibu kwa apostol apelekee mwinjilisti, tumuulize Roho wa Mungu yule ambaye rafiki yetu amesema ya kwamba aamini utatu, si ndio? Muulize Roho wa Mungu ya kwamba haya maneno ya mabishano ni gani? Tulia my friend, nakupa kazi, usiniambie ni hayo, sitaki kujibu hapo. Ni maneno gani hayo? Na hii dini ama maneno hayo yasiyo na maana ambayo si ya dini ni maneno gani? Si sawa? Si sawa? Baada ya hapo tukirudi tena Tukuje kujadiliana kwa sababu nyumba yetu tumeenda. Tukuje kujadiliana na kwa sababu nafasi yako nayo. Nimekuwa nikifuatilia sana kwa ile TV yako. Kwa hivyo niko na vitu naweza sema kuhusu na ile habari niko nayo. Sawa. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana wachungaji. Uponyaji wa Malindi uko mikononi mwetu kama watumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Na zaidi ya yote tukijaribu sana tuweze kuchunga imani ya kila mmoja. Na vile amesema hakuna mtu anaruhusa kudharau imani ya mwingine. Kila mtu asimamie imani yake. Lakini kwa hekima ya kutosha ambao Mwenyezi Mungu ametupa tuhakikishe kwamba hili jambo tumeleta vizuri. Na kama au wachungaji wanaosema vita itatokea, inaweza kuwa ni wachungaji wa kwa Malindi na ambao baada ya kusikia kwamba wamekuja, ujumbe utaenda vita. Kama alikuwa mwinjilisti alikuwa Malindi West na sisi tuko nyumbani kwetu. Kwa hivyo tuko na uwezo wa kudefend anything ambayo tunafanya, ni kwa maana we are family. Na tutasimama ni kwa sababu ufalme wa mbingu. Lakini zaidi ya yote, napeana nafasi wachungaji, endeni muombe Roho wa Mungu awafunulie haya maandiko yanamaanishaje. Si kuyasoma tu, usisome tu vile unasoma novel, lakini soma haya maandiko na Roho wa Mungu akufunulie, na baadaye tutaweza kujua mwelekeo utakuwa ni upi. Karibu sana mwinjilisti na ustadh, na tumefurahia kuwa host kwa hizo dakika chache ambazo tulikuwa nazo, na tunawakaribisha na naamini ya kwamba kwa neema yake Mwenyezi Mungu tunaweza fanya kazi pamoja kwa ule mlango ambao utafunguliwa. Ndio bado wachungaji wako hapa watadiscuss na watuambia mwelekeo ni upi, ni siwezi kuamulia mimi. Wakisema twende hivi, hiyo ndio mimi hufuata tukiwa na chamani wangu pale, na naamini ya kwamba sote tupo kwa ajili ya kujaza ufalme wa mbingu. Ningekuwa nimekuwa na maswali mengi ya kuuliza, lakini siwezi kuuliza kwa sababu muda wangu umeisha. Lakini kwa sababu hiyo, wacheni tufungie hapo, naye Mungu atatubariki. Na naamini Apostle atabeba.
Maybe through chair, naomba unipe dakika kidogo kwa sababu mimi ndio ni wageni wao.
Yes. Dakika kidogo itakuwa imeisha, labda tuamue, kwa sababu amekuja kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni mtu ambaye anapatikana kwa wakati wote, na kupea dakika 2 peke yake, only 2 minutes. Na naangalia saa yako.
It is okay sir. Mimi nafikiria ni rafiki yangu sana mchungaji na ni mwinjilisti mzuri. Lakini huenda tunaongelea kitu ambao hatufahamu, kwa sababu vita viliyotokea hapa vilitokea kwa sababu yangu.
Wewe
So huenda tukaongelea kile ambacho huenda hakikuwa, lakini tukifuata vizuri, that was 2003. Nafikiri mama, kama ulikuwa sokoni, unajua vita iliyotoka Mijikenda ikateremka pale, nilikuwa ninahubiria exactly.
ilikuwa mbaya sana na miti mirefu.
Kwa hivyo na ikatoka hapo ikavuka ikaenda Ngongoni. So Ngongoni ndiko watu walikufia kwa sababu ya yale yaliyotokea. Nasema hivi kwa kumaliza. So zaidi tuko nayo, na hata yule ambaye anaweza kusema ya kwamba ati kulikuwa na vita, hiyo vita haikuwa ni kwa sababu ya mkutano kama huo. Kulikuwa na katuni ambayo ilichorwa kule Denmark, Muhammad alichorwa, kukatokea mambo fulani. So ile vita ikashuka kwa sababu walikuwa na hasira, lakini waliposhuka pale, walipovuruga mkutano wote kulikuwa na wao, kukawa kulikuwa na vijana wa SDA na wao, so ikatokea ile vita. So mi nasema hivi, kiongozi ni vizuri kuwa tight and also it is good to be flexible. Huwezi kusema kwa sababu jambo mbaya lilitendeka hautawahi kubalia jambo jipya tena liingie. So huenda huu ni muda ambao Mungu ameujia mji huu ili tuweze kupata nafasi ya kufikia. Tunahubiri tunasema na hao ndugu zetu Waislamu, lakini hakujapatikana mtu anajitoa kimasomaso kwenda kuwakuta na kuambia njooni mketi hapa. Tuchukulie nafasi hii kwamba ni Mungu ametukujia, ni Mungu amekuja kujibu maombi yetu. Tunaambiwa hivi, badilisha mabaya kwa mema. Namba 2, alipokuja kufanya huo mkutano, kuna wale waliweka break na zaidi ya hapo wakademand some amount ili huo mkutano uwe unaweza kuendelea. Na kama tutakaa kwa kupumbazwa na jambo moja, huenda tusipate mwelekeo na tuishi tukizunguka mahali pamoja kama kanisa.
Sawa,
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.